Kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa mara nyingine tena amekashifu serikali ya Rais William Ruto kwa kupuuza matatizo ya Wakenya na badala yake kutaka kuwatoza ushuru zaidi kupitia mswada wa fedha wa 2023.
Ulisema utalinda mahasla. Sasa mama mboga ananyanyaswa kwa mboga yake pale mpaka utoe ushuru. Kijana hasla ameanza biashara kidogo hii ya ICT, anatoza ushuru kubwa zaidi. Wamama ambao wanasuka nywele na kupaka makucha rangi, sasa wanatoza ushuru. Wamama sasa hata mambo ya kurembesha hakuna tena. Je, hii ni ungwana? Hii ni ungwana? Tukisema hiyo ni mbaya, tumefanya makosa.
Raila aliyekuwa akizungumza mazishini Gitua, eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, pia amekashifu Rais Ruto kwa kushinikiza Wakenya kulipia nyumba za bei nafuu bila kushauriana nao.
Unataka kutoza mtu ushuru ili ujenge yeye nyumba. Ulize yule ambaye anataka nyumba, akubali yeye atatoa, na yule ambaye ana nyumba anatoa ya nini? Kwa hii mambo ya kujenga manyumba ni vizuri, lakini kuna wengine tayari wako na manyumba. Ukisema tutoze ushuru, watu waketi chini, wazungumze, waelewane.
Hoja yake iliungwa mkono na viongozi walioandamana naye, akiwemo aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria.
Mimi siwezi kuona mwananchi akiumia ati kwa sababu naogopa nipige makofi. Wabunge wetu wote waambiwe hiyo bill ya kuongeza gharama ya maisha ikienda huko waangushe. Na mkae kwa TV muone kama Ndindi anaangusha. Akiangusha makofi kwa Ndindi. Asipoangusha unamuuliza, kwani unafanyia nani kazi?
Swala la nidhamu katika vyama vya kisiasa pia liliangaziwa na kinara huyo wa upinzani ambaye anasema sharti lishughulikiwe kwa makini ili kurejesha demokrasia ya vyama.
Kama wewe ulichaguliwa kwa chama cha UDA, baki kwa UDA. Ukitaka kutoka kwa UDA, rudi kwa wananchi. Sio umalaya ya siasa tumesema tuwache.
Imefika wakati watu wakionekana na baba, watu wengine wanasema huyu ni mtu mbaya, na wao wamekaa na wao miaka nenda miaka rudi. Mimi nataka kufanya siasa za kitaifa na mwalimu wangu wa kwanza atakuwa baba.
Hapo kesho Raila anatarajiwa kuhudhuria mazishi ya Mukami Kimathi katika kaunti ya Nyandarua. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.